Anaumia Mwadawa, anaumia, anasononeka, wa kumfuta chozi hakuna. Anaumia Mwadawa, anaumia, anasononeka, wa kumfuta chozi hakuna. Muda mwingine mipango inakwenda tofauti sana, makubwa yakikusibu unashindwa cha kusema. Ona Mwadawa anashindwa la kufanya, na vavanya, akili imechoka, moyo umeshindwa ashike wapi. Alimwamini mtu, alidhani angemwoa, ahadi alizopewa ziliyeyuka, nafsi kushinda utu hadi vya ndani alitoa, na malengo waliyopanga ya kufikika. Mwanaume akamkimbia, mimba alimwachia, mtoto akamsusia, akatokomea kimya kimya. Yani kumsikia maana alimchukia, vile kumkimbia mizizi alikata shina. Amani alikosa Mwadawa. Anaumia Mwadawa, anaumia, anasononeka, wa kumfuta chozi hakuna. Anaumia Mwadawa, anaumia, anasononeka, wa kumfuta chozi hakuna. Nyumbani matatizo matatizo, mtoto alikuwa kwa shida. Ndugu maneno maneno, ilikuwa ni kawaida. Mana kila kukicha kubishana bishana, na ndugu zake kurumbana rumbana, hana kaba hasira alipogundua ameathirika. Leo baba mtu anataka kumwona mtoto, miaka imepita, itawezekanaje? Aliwasusa, itawezekanaje? Muda mwingine anacheka ila furaha sifuri, watu wanamwonaga Mwadawa jeuri, ila na yake anamuumiza. Anaumia Mwadawa, anaumia, anasononeka, wa kumfuta chozi hakuna. Anaumia Mwadawa, anaumia, anasononeka, wa kumfuta chozi hakuna.